Peke yake anabadilisha. Yesu peke yake anabadilisha. Yesu peke yake anabadilisha. Yesu peke yake anabadilisha.
Yesu peke yake anabadilisha. Yesu peke yake anabadilisha. Yesu peke yake anabadilisha. Yesu peke yake anabadilisha.
Bwana Yesu asifiwe. Ningependa niwasalimu nyote katika jina la Bwana. Na mshukuru Bwana asubuhi ya leo nimeokoka nampenda Bwana Yesu. Leo ni siku ya muhimu, ni siku ambaye Mungu ameifanya kwetu ili tukafurahie na kushangilia ndani yake. Naomba kwamba uweze kubaki nasi kutoka mwanzo wa ibada hii yetu ya pili mpaka mwisho. Na naamini ya kwamba kama vile ulivyobarikiwa ya kwanza, kwa wale uliwahi kuwa pamoja nasi utabarikiwa pia. Na pia utaendelea kubarikiwa nyumbani mwako. Na hata wale ambao utasikia baada ya ujumbe huu kuwa umeonyeshwa na utaendelea kusikiza, naamini kwamba ujumbe huu utakubariki. Maana leo nataka kuongea juu ya kumaliza mabishano ya huduma ya Yesu. Kumaliza mabishano ya huduma ya Yesu. Na ningependa nisome kitabu kile cha Luka sura 23 na mstari ule wa 13. Na Pilato akawakutanisha wakuu wa makuhani na wakubwa wa watu, akawaambia, mtu huyu mumemleta kwangu kana kwamba anapotosha watu, nami tazama nimeamua mambo yake mbele yenu, ila sikuona kwake kosa lolote katika mambo hayo mliyomshtaki, wala hata Herode, kwa maana amemrudisha kwetu. Basi tazama, hakuna neno lolote alilolitenda ipasayo kufa. Kwa hivyo nitamrudi, kisha nitamfungua. Maana alimlazimu kuwafungulia wafungwa moja wakati wa sikukuu. Wakapiga kelele wote pamoja wakisema, muondoe huyu, utufungulie Baraba. Naye ni mtu aliyetupa gerezani kwa ajili ya fitina iliyotokea mjini na kwa mauaji. Basi Pilato akasema nao mara ya pili, kwa vile alivyotaka kumfungua Yesu. Lakini wakapiga kelele wakisema, msulubishe, msulubishe. Akawaambia mara ya tatu, kwa sababu gani? Huyu ametenda uovu gani? Sikuona kwake hata neno limpasalo kufa. Basi nikiisha kumrudisha nitamfungua. Lakini wakatoa sauti zao kwa nguvu sana wakisema, asulubiwe, na sauti zao zikashinda. Pilato akahukumu kwamba haja yao ifanyike. Akamfungua yule aliyetupa gerezani kwa ajili ya fitina na uuaji, yule waliyemtaka, akamtoa Yesu afanyiwe watakavyo. Na walipokuwa wakimwondoa, walimkamata mtu mmoja, Simeoni Mkirene, aliyekuwa ametoka shamba, wakamtwika msalaba achukue nyuma yake Yesu. Aya, sura ya 24. Hata siku ya kwanza ya juma ilipoanza kupambazuka, walikwenda kaburini wakiyalete manukato walioweka tayari. Wakalikuta lile jiwe limevingirishwa mbali na kaburi. Wakaingia wasiuone mwili wa Bwana Yesu. Ikawa walipokuwa wakifadhaika kwa ajili ya neno hilo, tazama, watu wawili walisimama karibu nao, wamevaa nguo za kumetameta.
Nao walipoingia wakaingiwa na hofu na kuinama kifudifudi hata nchi. Hao waliwaambia, kwa nini mnamtafuta aliye hai katika wafu? Hayupo hapa, amefufuka. Kumbukeni alivyosema nanyi alipokuwa akaliko Galilaya. Akasema, imempasa mwana wa Adamu kutiwa mikononi mwa wenye dhambi na kusulubiwa na kufufuka siku ya tatu. Wakayakumbuka maneno yake, wakaondoka kaburini, wakarudi wakawaarifu wale 11 na wengine wote habari ya mambo yote, na Mariamu Magdalena na Yohana na Mariamu mamake Yakobo na wale wanawake wengine waliokuwa pamoja nao. Hao waliwaambia mitume habari ya mambo hayo. Kitabu kile cha Mathayo sura ya 27 mstari wa 62. Hata siku ya pili ndiyo iliyokuwa baada ya maandalio, wakuu wa makuhani na Mafarisayo wakamkusanyikia Pilato, wakasema, Bwana, kumbuka kwamba yule mjanja alisema alipokuwa angali hai, baada ya siku tatu atafufuka. Basi amuru kwamba kaburi lilindwe salama, na siku ya tatu wasije wanafunzi wake wakamuiba na kuwaambia watu amefufuka katika wafu, na udanganyifu wa mwisho utapita ule udanganyifu wa kwanza. Pilato akasema, muna askari, nendeni mkalilinde salama kaburi mjuavyo. Wakaenda wakalilinda kaburi salama kwa kulitia lile jiwe muhuri, pamoja na wale askari walinzi. Sura ya 28. Hata Sabato ilipokwisha kupambazuka, siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalena na Mariamu yule wa pili walikwenda kaburini kutazama. Na tazama, palikuwa na tetemeko kubwa la nchi, kwa sababu ya malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni, akaja akalivingirisha lile jiwe, akalikalia. Na sura yake ilikuwa kama umeme, na mavazi yake yalikuwa meupe kama theluji. Na kwa kumwogopa wale walinzi wakatetemeka, wakawa kama wafu. Malaika akajibu akawaambia wale wanafunzi, msiogope ninyi, kwa maana najua ya kuwa mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa. Hayupo hapa, kwani amefufuka. Kwa maana kama vile alivyosema, njooni mpatazame mahali alipolazwa. Nanyi nendeni upesi mkawaambie wanafunzi wake, amefufuka katika wafu. Tazama, awatangulia kwenda Galilaya, ndiko mtakakomuona. Haya nimekwisha kuwaambia. Wakaondoka upesi kutoka kaburini kwa hofu na furaha nyingi. Kaenda mbio wakawapasha wanafunzi wake habari. Na tazama, Yesu akakutana nao, akasema, salamu. Wakakaribia, wakashika miguu, wakamsujudia. Kisha Yesu akawaambia, msiogope, enendeni mkawaambie ndugu zangu waende Galilaya, ndiko mtakakoniona. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu, siku ya leo tunakushukuru kwa sababu ni siku kubwa, ni siku ya kumaliza mabishano ambayo Wayahudi walikuwa nao juu ya huduma ya Yesu. Na Baba, ninaomba leo katusaidie. Najua kuna wengi wale wenye roho za mabishano, wale wanaopingana na elimu ya neno lako. Baba, naomba kwamba leo ikawasaidie katika jina la Yesu. Na wacha siku ya kufufuka kwa Yesu ikafufue mioyo ya wengi iliyokufa. Nakupa sifa na utukufu. Na ni kwa jina la Yesu tumeomba na tumeamini. Na wewe ukiwa nyumbani sema amina. Najua uko nyumbani mwako leo, ambao si desturi yetu.
Maana kila wakati wa Pasaka tunakuwa katika nyumba ya Mungu, haswa kuanzia siku ya Ijumaa na hata siku ya Jumapili. Jumapili inakuanga siku ya muhimu baada ya siku ya Ijumaa njema, kwa maana ndiyo siku inayoitwa siku ya ufufuo. Nami siku ya leo naomba unisikilize. Unajua watu wanaweza wakabishana, lakini kuna kile kinachoamua mabishano, na ni ukweli kuhusiana na kile mnachobishania. Yesu alipokuja duniani, yeye hakuwa na shida na wenye dhambi. Hata siku ya leo Yesu ana shida na wenye dhambi, maana misheni yake ilikuja ni kuwatafuta na kuwaokoa. Lakini Yesu alipokuja duniani, alikuja na huduma tofauti na huduma za Mafarisayo na waandishi. Na ndiyo sababu ilikuwa si rahisi Yesu kukubalika. Na huduma ya Yesu ilikuwa ni huduma ya mamlaka. Yeye aliwaponya viwete, aliwakomboa waliosetwa, alikemea pepo, na Yesu alifanya miujiza. Hata unaposoma katika habari zake, aliwalisha watu wengi samaki na mikate, na Yesu akafanya mambo mengi. Na kwa sababu watu wa dini walikuwa ni watetezi wa dini zao, na ndio sababu Biblia inasema wamekataa Yesu ambaye ni kisima cha uzima, lakini wakajitengenezea mabwawa yasiyoweka maji. Unajua dini ni mbaya. Na leo ninataka niongee na wale ambao mnashikilia dini, wale ambao mnatetea dini na mnakataa injili ya kweli. Hakuna njia utaweza kupinga ukweli. Unaweza ukapeleka ukweli msalabani, lakini hauwezi ukauzuia kufufuka. Nataka unisikie. Yesu akasema, mimi ndimi njia na ndimi ukweli, na hakuna ajaye kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Yesu alipoanza mafundisho yake, alionekana kana kwamba anajipigia debe. Alionekana kana kwamba ameleta mafundisho ambaye ni potofu. Lakini hawakujua misheni ya Yesu. Alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Na ndiyo sababu hakuongea habari ya dini. Yeye aliongea juu ya ufalme. Na hata siku ya leo Yesu si kiongozi wa dini kama vile wengine mnavyomdhania. Na ndiyo sababu tofauti wake unasababisha dunia kutokumuelewa. Najua tunapoongea habari za Yesu, wengine mnamfananisha na manabii wengine. Nataka ujue Yesu si nabii kama vile wengine wanavyomuita. Yesu ni mwana wa Mungu aliye hai. Na leo ningependa niongee nawe, maana siku hii mabishi ya dini na ukweli yalidhihirika. Unajua Biblia inasemaje? Walimpinga wakati wa huduma yake, walitafuta njia za kumwangamiza, lakini hawakuweza, maana wakati wake ulikuwa hujafika. Na Biblia inasema mara nyingi Yesu aliongea na wanafunzi wake, akawaambia siku moja, mwana wa Adamu anabudi kupeanwa kwa mikononi ya watu waovu, nao watamsulubisha, watamuua. Lakini kunacho kitu alisema, akaongea juu ya ufufuo wake, kwa maana hii ndio ilikuwa silaha ya kuthibitisha yeye ni nani. Maana hata ingawa waliandika katika maneno ya kumkejeli na kibao juu ya msalaba wake, huyu ndiye mfalme wa Wayahudi. Na kwa hakika Yesu alikuwa ni mfalme. Hata hivi leo Yesu ni mfalme, kwa sababu kama kuna kitu ambacho kimetawala watu na ambacho alikuja ili akapate kukishinda, ni kitu kinachoitwa mauti. Nataka nikwambie, kama kuna adui mkubwa wa mwanadamu anaitwa mauti.
Hata ninavyoongea siku ya leo, wengi mioyo yenu imeyayuka, maana mnaogopa kufa kwa korona. Lakini jambo inalonishangaza, hauogopi kufa kwa sababu ya dhambi. Kufa kwa korona kunaweza tu kukuondoa uhai wako kutengana na mwili, lakini ukifa kwa dhambi unatenganishwa na Mungu milele. Nataka unisikie wewe ambaye umetegea, kwa maana kuna siku za kumaliza ubishi. Tunaweza tukafananisha dini na tukaziweka katika level moja, lakini siku ya leo nataka nikujulishe Ukristo ni tofauti na dini. Na ndiyo sababu Yesu hakuleta Ukristo, alikuja kutambulisha ufalme. Na leo nimekuja kukutambulisha ufalme ambaye wanadini wanaweza wakazuia, lakini utabaki kuwa wa kweli. Unajua ni kwa nini leo ulimwengu umechanganyikiwa? Maana dini ina nguvu kuliko ukweli. Wanadini wanawaza kama wanadamu, fikira zao ni za kibinadamu, fikira zao zinategemea elimu. Na unajua Biblia inasemaje? Ni rahisi kutegemea mawazo yako na ukakosa kumtegemea Mungu. Unajua Biblia inasemaje? Watu hawa wana mfano wa uteuwa, lakini wanakataa nguvu za Mungu. Unajua dini inakufanya mteua, unatembea unaonekana kama mtu wa Mungu, lakini inapofikia nguvu za Mungu, dini inatengana na kile inachosema. Unajua kuhubiri Biblia hakumaanishi unaamini nguvu za Mungu. Na ndiyo sababu hata siku ya leo tukisema kwamba Mungu anaweza ponya korona, kuna wengine hawawezi kuamini, kwa maana wanategemea mawazo ya kisayansi, wanategemea mawazo ya kielimu. Si kwamba nakataa mifumo iliyowekwa. Ni vizuri kuosha mikono, ni vizuri kujitenga na watu, ni vizuri kuondoka kwa umati, ni vizuri kuvaa mask. Lakini swali yangu, moyo wako uko sawa na Mungu? Maana kuosha kutaondoa virusi, lakini havitaondoa virusi vya dhambi. Naomba unisikie siku ya leo. Yesu alihudumu kwa mazingira magumu, kama vile leo tunahubiri kwa mazingira magumu. Hata leo wahubiri wamejificha, hawana uwezo wa kuongea, maana dini imetawala. Oh, sikia, watu wa dini wanawaza kidini na fikira zao ni za kibinadamu, lakini mambo ya ufalme haijengwi na mawazo ya dini. Na ndiyo sababu nimekuja nikwambie leo, kuna siku ya kumaliza mabishano kati ya mambo tunayoyasema. Unajua Biblia inasemaje? Kwamba neno ili la msalaba ni upuuzi kwa wale wanaopotea. Si kwamba ni upuuzi, lakini ni kwa wale wanaopotea. Wanaiona kama upuuzi, lakini kwa wale wanaokolewa ni nguvu ya Mungu. Sema amen. Inaweza tukaonekana mawazo yetu ni mabaya, tukaonekana ni kama hatujasoma, lakini tuna kitu tumegundua. Ndani ya ufalme huu kuna nguvu, ndani ya ufalme huu kuna ukweli, na ndiyo sababu tumeshikilia. Hata kama tutakufa, lakini tutakufa ndani ya ufalme. Ni heri kumalizika ndani ya ufalme kuliko kumalizika nje ya ufalme. Wapendwa, ningependa nikushauri, waliendelea kumdhihaki, lakini haikumuondoa kwa Mungu wake. Jambo ambalo linanishangaza, hata walipompinga alipata wafuasi, alikuwa na wanafunzi wake. Nataka unisikilize, wakati kuna kejeli, kuna watu watasimama na ukweli, kuna watu watatumikia Mungu, Kuna watu watasimama na ukweli, na ndiyo sababu Biblia inasema siku ile Yesu alikamatwa, marafiki wakajiondoa kwake, waliokula mikate na samaki wakaondoka, hata wanafunzi wakasimama kwa mbali, wakasema hata hatumjui. Oh, jambo la kusikitisha, maana Yesu alikuwa tofauti. Nimekuwa nikiwaza usiku wote, nani ambaye alikufa kifo cha criminal like Jesus? He didn't die like somebody who is important. Alikufa kifo cha mhalifu, akawekwa pamoja na wahalifu. Ndio sababu mahali Yesu alisulubiwa palikuwa na misalaba mitatu, miwili ilikuwa ya wahalifu, yeye aliwekwa pamoja na wahalifu. Nataka unisikie, kuweka ukweli pamoja na wahalifu hakuwezi kufanya ukweli kuwa uharibifu. Nimekuja nikujulishe siku ya leo, siku inadhihirisha ya kutambua kati ya ukweli na uongo. Na ndiyo sababu wale waizi wawili wote walikufa, na ninaamini walizikwa. Hata mmoja akamkejeli Yesu, akamwambia, ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, tuokoe na ujiokoe wewe. Na yule wa pili akasema, ufikapo paradiso nikumbuke. Lakini wote wakafa. Na jambo linalonishangaza, hakuna aliyekuwa na shughuli na wahalifu. Unajua, kama ni mhalifu unamtunza. Hakuna kitu nimeona kigumu na cha gharama kama kutunza mhalifu. Maana mhalifu akishikwa na akipelekwa korokoroni, na hata apelekwe jela, amewekewa askari wa kumlinda. Lakini siku ile amekufa, hakuna mtu anamlinda. Lakini ona Yesu, mtu mwema ambaye amekufa kama mhalifu, kabla hawajamaliza siku tatu, Biblia inasema wakaenda wakawaambia watawala, mtu huyu tulimsikia akisema ya kwamba siku ya tatu atafufuka. Na maneno ya mtu huyu yanaweza yakathibitika ikiwa wataamuka siku ya tatu na asipatikane. Maana kuna uwezekano wanafunzi wake wamuibe. Hebu angalia mawazo ya kidini. Hata siku zote ukiongea ukweli wanasema ni uongo. Hata hivi tunavyoongea kuna uponyaji wa Yesu juu ya korona, munasema tu tunaongeanga hivyo. Sikia, kuna mwisho wa mabishano, na ninaamini ya kwamba mwisho wa mabishano umekaribia. Mungu anayetenda atajulikana. Unajua Biblia inasemaje? Ya kwamba baada ya hayo mabishano, baada ya Yesu kukaa kaburini, mbingu ikaitikia. Kuna siku mbingu itaitikia na ukweli utathibitika. Tukejelini leo, tutukaneni leo. Nimeona kwa mitandao watu wanakejeli wahubiri, wanauliza wako wapi? Tuko hewani, tusikize, tukueleze, hatujafungiwa, injili inaendelea. Asiupigie Bwana Yesu makofi. Unajua Biblia inasemaje? Baada ya siku tatu, kile walichodhania kwamba akiwezi tendeka kikatendeka. Maana walisema wanaweza wakawaiba, wakaambia basi tena angalia ile jina wanamuita mjanja. Nimeona mkituita waizi, nimeona mkituita matapeli, nimeona mkituita manabii wa uongo. Hiyo haibadilishi majina yetu. Tutabaki watumishi na tutaendelea kuwatumikia. Nisikie, kabla haujafunga simu yako nisikie, kwa maana kuna siku ya kumaliza mabishi. Nami naamini siku ya ufufuo wa Yesu ulimaliza mabishi yote na mashindano ya kidini. Siku ya kuthibitisha ukweli ikifika, ukweli unajitokezea kama moto. Biblia inasema ya kwamba wakamweka kaburini. Naona wakitembea wakitangaza, kwisha, Mambo ya Yesu kwisha, uongo wake kwisha, wanafunzi wake wametawanyika. Hata hivi ndivyo wanavyosema, kanisa limekwisha. Kanisa liko wapi? Hatujaisha, tuko. Sikia, we are there and we will speak. Sema amina. Biblia inasema siku ya tatu ilipofika, kuna nguvu zilizopita za maaskari, kuna nguvu zilizozidi za Pilato, kuna utawala mwingine wa mbingu unaobadilisha kila kitu, na huo ndio ninaokutangazia, unaitwa utawala wa ufalme. Mbingu ikasimama nyuma ya huduma ya Yesu ili akathibitishie dunia yote ya kwamba yeye si mudini wala akuoperate kwa mamlaka ya dini, lakini alioperate na mamlaka ya mbingu. Oh, nataka unisikie, siku ya kufa kwake hata nature ikaitikia, kukawa na giza na mtetemeko. Hata siku ya kufufuka kwake nature ikaitikia, maandiko inasema kukawa na earthquake. Na baada ya earthquake, maana malaika ameshuka toka mbinguni, walikuwa wameweka jiwe, walikuwa wameweka maaskari, nisikie, waliolinda mfu, waliomlinda mfu wakawa kama wafu, waliyemlinda Yesu aliyekufa akifufuka wakafa wao. Naomba unisikie, usikubali kupotosha ukweli wa Yesu wala kuungana na wale wanaopotosha. Biblia inasema Yesu akifufuka, waliokuwa wanalinda maiti wakawa wafu, na Yesu akaondoka. Jambo linalonishangaza, walipoenda kwa watawala wao wakawashuhudia Yesu amefufuka, wakaambiwa habari hii msiongee, na Biblia imethibitisha wakapeana ongo. Hey! Corruption kumbe inakaanga na watu wa dini, na ndio sababu watu wa dini hawana uwezo wa kukemea corruption, because them they are corrupt. They cannot point finger to the leaders. They are living in the same category of corruption. Unajua huwezi kemea uovu kama haki yako haijakamilika. Nasema huwezi kemea uovu dhamira yako ikikuhukumu kwa mambo unayofanya. Kama ni habari ya kunyakua, hata wewe umenyakua, hata unajua vitu ulivyo navyo si vya kweli. Kwa hivyo hawakuwa na ujasiri, na Biblia inasema Yesu, nguvu za ufufuo zikamfufua Yesu katika wafu. Hii ilikuwa ni dhahiri kwamba imethibitika maneno ya Yesu ni kweli. Mpendwa, sina muda, lakini nataka nikueleze kama Yesu alifufuka, mambo yote aliyosema ni kweli. Kama alisema ataenda na atarudi mara ya pili, yote inaweza kuwa ni kweli. Kama kunayo ahadi aliyopeana kwamba atatuponya magonjwa yetu, hiyo ni kweli. Kama alisema atakuwa hakimu ya walio hai na wafu, hiyo ni kweli. Kwa hivyo shika maneno ya Yesu kama kweli. Sema amina. Na Yesu akafufuka. Pendwa, naomba unisikie. Yesu alitupatia tumaini, maana tumaini ilikuwa imepotea. Alipowekwa msalabani, alipokufa, wanafunzi wake wakaanza kukosa tumaini, wengine wao wakaanza kuondoka. Naomba unisikie, usiogope kwa sababu unaona kila kitu hakifanyi kazi. Walipoona Yesu amesulubishwa, amekufa, wengine wakasema ameisha. Kumbe hapo ndipo Mungu anaanza. Nami natangaza leo, Mungu anaanza kwa maisha ya mtu. When you come to your end, that is where God begins. I have come to declare to somebody, as I am winding up today, that when you come to your end, when you think that we are finished, that is where the power of God is going to be demonstrated. Wakenya nisikieni, kanisa baada ya corona itatokea ikiwa na nguvu, kuliko hapo kwanza. Baada ya korona kutakuwa na ufufio mkuu kuliko ule ufufio wa kwanza. Maana hata hivi ninavyoongea, hata wale ambao hawaamini Mungu wanatafuta msaada wa Mungu. Na ndiyo sababu siku ya leo ninakujulisha juu ya ufufuo wa Yesu. Kama alishinda mauti, anaweza akakupatia ushindi. Alishinda mauti ili nasi tukawe washindi. Na ukiamini leo utaingia kwa sehemu ya washindi. Nataka kwenda kuomba na mtu siku ya leo. Sijui kama habari hii kwako imefunuliwa ya kwamba Yesu alimaliza mabishano. Yesu si kiongozi wa dini ya Kikristo, lakini Yesu alitutambulisha ufalme. We are talking about the kingdom of God. And today you can be forgiven. You can join this kingdom by confessing Jesus as Lord and Savior. And may God bless you. Ninataka kuomba nawe. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu, ninakushukuru Bwana kwa sababu ya mpendwa yule. Naomba kwamba Bwana yule hajaokoka, mupatie kuokoka leo. O wewe ambaye haujaokoka, naomba uombe ombi pamoja nami. Sema, Bwana Yesu, ninakuamini leo na kukaribisha kwa maisha yangu ili upate kunisamehe na upate kuniokoa. Ingia ndani yangu, ninaamini nimeokoka. Kwa jina la Yesu sema amen. Baba wa mbinguni, naomba kwanza ukabariki wapendwa hao na kila aliye wa sehemu ya huduma ya Temple of Grace na wale wanaonisikia kwa mbali. Baba, ujumbe ukalete mabadiliko kwa maisha ya wengi, na kama vile ulivyomfufua Yesu katika wafu, ukafufue biashara zao zilipokufa, afya zao zilipokufa, ndoto zao zilizokufa, katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunakupa heshima na tunakupa utukufu. Tunapoenda kumaliza, mpendwa, naomba uweze kuzingatia maneno haya ya kwamba Yesu alishinda mauti, nawe utakuwa mshindi. Na wote ambao walisema umemalizika wataona ukianzia. Basi ni wakati wetu wa kwenda kumwabudu Mungu. Tunamwabuduje? Tunamtolea mafungu yetu, tunamtolea sadaka zetu, na kwa wakati huu tunatumia mtandao. Hivi chukua simu yako, nenda kwa M-Pesa, fungua kwa lipa na M-Pesa, weka nambari yetu ambaye ni ya kulipa mafungu pamoja na sadaka, 685819, 685819. Na pia unaweza ukatumia namba hii 0722 92 74 49, 0722 92 74 49. And may God bless you. Have a blessed Easter. Shalom.